Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni siku nyingine tena tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo anachezwa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mchezo wa mwisho kukamilisha hatua ya makundi msimu mwaka 2024 2025 katika kundi A, ambapo kundi hilo lilikuwa na timu nne ambapo Al Hilal, Wananchi Young Africans kutoka Tanzania, MC Alger pamoja na TP Englebert Mazembe. Na msimamo, Al Hilal wana alama zao 10, MC Alger wana alama zao 8, Young Africans wana alama zao 7 na TP Mazembe wao wana alama 2 pekee. Ni mchezo ambao utakwenda kuamua nani anakwenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Nani ataungana na Al Hilal Omdurman ambao wao tayari wameshafuzu wakiwa na alama zao 10 ambazo kama akishinda Yanga manake MC Alger hawezi kuzifikia, na kama akishinda MC Alger manake hawezi pia Young Africans kuzifikia. Manake ni kwamba timu zote mbili ambazo zitakuwa zimefuzu ama timu moja ambayo itaweza kupata matokeo leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndio ambayo itakwenda kuungana na Al Hilal Omdurman katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10. Wananchi wanakwenda kutupa karata yao muhimu sana ambayo wana shauku kubwa kuona timu yao inafuzu mara ya pili mfululizo katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Wananchi tayari wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kushuhudia historia hii kama itakwenda kuandikwa majira ya saa 10 kama ambavyo iliandikwa msimu uliopita mwaka 2023 2024, Young Africans wakifuzu kwa mara ya kwanza ama kwa mara ya kwanza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mbele ya CR Belouizdad baada ya ushindi wa magoli 4-0, na hivyo ushindi huo ukiwafanya wananchi kushinda kwa ile kanuni ya head to head ambayo walikutana na CR Belouizdad mechi yao ya kwanza wakipoteza kwa magoli 3, lakini wao wakaja kushinda kwa idadi ya magoli 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ni msimu pia wananchi waliweza kufanya vizuri katika michuano hiyo, na katika hatua robo finali wakakutana na Mamelodi Sundowns kutoka pale South Africa na wakaweza kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Msimu wa mwaka 2024 2025 safari yao ikaanza na mwisho wa siku wakafika pia katika hatua ya makundi, na hapa leo hii wanakwenda kukamilisha katika kundi lao na wanachokitafuta ni alama 3 pekee. Licha ya kwamba walianza vibaya safari hii ya kuweza kuanza vizuri katika hatua makundi baada ya kupoteza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa idadi ya magoli 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini haikuwazuia wao kupambana zaidi na kuweza kukaa katika nafasi nzuri zaidi ambao leo hii wanakwenda kutafuta alama 3 tu na sio kitu chengine. Kama wananchi watapata alama 3 mbele ya MC Alger, ni wazi watafikisha alama 10 na maana yake ni kwamba watakuwa wamefuzu kwenda katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. PMTV tumetia timu tayari Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhabarisha kila ambacho kinaendelea hapa nje ya uwanja, lakini pia na baadaye ndani ya uwanja baada ya matokeo, nini ambacho watakwenda kuzungumza makocha, lakini pia mashabiki pamoja na viongozi kutokana na kile ambacho kitakwenda kutokea majira ya saa 10 alasiri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Habari njema ni kutoka PMBet, kampuni bora kabisa ya kubashiri na kupa kodi. Kama bado hujabashiri kupitia PMBet, ni wakati wako sasa kwenda katika website ya www.pmbet.co.tz, tengeneza mkeka wako pale, wape tu wafungane, utakuja kunishukuru baadaye. Weka dau lako, lakini hatuishii hapo. Kama ukifanikiwa kushinda huu mkeka, ID namba yako tunaondoka nayo PMBet. Kila baada ya wiki 5 Toyota IST inatoka kwa familia ya wale ambao wanajiunga na PMBet. Mimi naitwa Muksin Kimonje, nyuma ya kamera yuko Amani Ndimbo. Hadi wakati mwingine tena.